Karibu mwanamichezo mwenzangu popote pale unaponitazama. Hizi ni sekeseke za kimichezo kutokea hapa Bona TV. Mimi naitwa Salma Rashid Mohamed, the Sports Lady, kutokea hapa Bona TV, na hizi ni sekeseke za kimichezo. Kubwa kabisa tunaloanza nalo ni kutokea kule klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Wao wametangaza kikosi kazi kipya kabisa ambacho kina jumla ya wachezaji takriban 15, ambapo wachezaji wawili bado wapo kwenye mazungumzo. Hapa tunamwangazia Juma Abdul na Kelvin Yondani, wao wapo kwenye mazungumzo na klabu ya Dar es Salaam Young Africans wakiwa katika kurekebisha katika maboresho ya kikosi ambacho kitapambana katika msimu ujao wa 2020 kwa 2021. Lakini hapo hapo tukisalia kwa Dar es Salaam Young Africans, pia wamewaacha wachezaji takriban 14 ni mara baada ya mikataba ya wachezaji hao kumalizika, na miongoni mwa wachezaji ambao wameachwa ni Mrisho Khalfan Ngassa, David Molinga, Falcao sambamba kabisa na Papi Kabamba Tshishimbi. Lakini Mrisho Khalfan Ngassa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika maneno yafuatayo: Hashtag mwamba wa Ziwa Victoria. Kwanza nitoe shukrani zangu kwa wote tuliokuwa pamoja katika kipindi chote Yanga, viongozi wangu, mashabiki na wachezaji wenzangu kwa kikao kilichofanywa leo. Sitakuwa katika kikosi cha Yanga, niwatakie mafanikio yaliyo mema, enjoy soka. Hivyo ndivyo alivyomaliza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram aliyekuwa mchezaji wa klabu ya Yanga Mrisho Khalfan Ngassa. Afisa wa habari wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, hapa tunamwangazia Hassan Bumbuli, yeye ana haya kuzungumza katika uteuzi huo. Tumsikilize afisa habari kutokea Yanga Hassan Bumbuli, kisha tutarejea.
Kila mtu na mtazamo wake, huwezi ukaridhisha kila mtazamo wa mtu. Kama wao wanafikiri kuna wengine hawana hadhi ya kubaki Yanga au kuna wengine wana hadhi ya kubaki Yanga, sisi Yanga tumeona hawa wanaopaswa kubaki ndo wanapaswa kubaki na wanaopaswa kuondoka wanapaswa kuondoka. Kwa hiyo hatuwezi kutimiza kila analosema mtu, kila linalotakwa na mtu na sisi tulifanye, haitawezekana kitendo. Hamtakuwa viongozi. Hata wewe nyumbani hapo sio kila anachokitaka mwanao unamfanyia. Kuna vingine unabagua, unaona hiki kataka yuko sahihi, hiki hajataka, au hiki hajakitaka, lakini unamnunulia. Tatizo ni ujuaji mwingi wa Watanzania kwenye masuala haya bila utaalamu, yaani ujuaji usiokuwa na utaalamu. Unajua yaani tunajua jua tu kwa sababu ya kusoma soma kwenye mitandao bila kujua nini tunachokifanya. Kutengeneza timu kunahitaji moyo mgumu. Yes, kuna wachezaji 14 tumewaacha, lakini angalia au 14, nenda kwenye lineup za Yanga zilizoanza, starting lineup za Yanga zote 38 za VPL. Nenda kwenye lineup 38 za Yanga, angalia katika starting lineup ya Yanga, katika hao 14 walioachwa, 8 na 8 wamecheza zaidi ya mechi 15 za Yanga au zaidi ya mechi 10 za Yanga. Tunafanya vitu kitaalamu, kisomi. Tumeangalia performance za hawa wachezaji, starting lineup za Yanga kwenye mechi 38 za msimu. Mtu aliyecheza chini ya mechi, yani mtu ambaye hakuanza mechi zinazopaswa 10, 15, huyu anaondoka. Kuna wengine walikuwa wanafanya hivyo kwa sababu maalum, kama Kabwili, unajua kabisa huyu kwa sababu maalum, Boxer kwa sababu maalum, huyu kwa sababu maalum. Lakini kuna wengine wanaona kabisa kwamba huyu alitakiwa awe kwenye kikosi cha kwanza, kwa nini hakuperform kikosi cha kwanza, ilikuwaje? Anaondoka. Kwa hiyo hakukuwa na swala la mhemko, ni swala la utaalamu. Ndio maana nasema wanachama wapenzi wa Yanga kwanza waamini kinachofanywa na uongozi wao, wasisikilize sikilize tu maneno ya wachambuzi wachambuzi na nini na nini. Wachambuzi wanachambua kwa sababu wako hapo, watafanya kazi yao, wanaingiza pesa. Sisi tunataka tuingize pesa, lakini tunataka tuweke furaha kwa mashabiki.
Mtazamaji wa Sekeseke za Kimichezo, tumepata kumsikiliza vyema kabisa afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Hassan Bumbuli. Machache kati ya mengi ambayo amezungumza, amesema wamefanya vitu kitaalam na kisomi zaidi. Hii ni katika kuboresha kikosi ambacho kitaenda kushiriki Ligi Kuu Soka Tanzania Bara msimu wa 2020 2021. Hayo ndiyo ambayo ameyazungumza afisa habari kutokea klabu ya Yanga kwa haya ambayo yamefanyika kwa hiki kikosi ambacho kipo na kile kikosi ambacho hakipo katika klabu hii ya Yanga.
Tunahamia kwenye habari ya pili kwenye sekeseke za kimichezo, mtazamaji wa Bona TV. Na kamati ya tuzo za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara zimetangaza nafasi 10 ambazo zinaenda kupatiwa tuzo ambazo zinawaniwa ili kutolewa tuzo siku ya Ijumaa Agosti 7, 2020 Mlimani City jijini Dar es Salaam. Miongoni mwa vipengele ambavyo vipo katika tuzo hizi ni kocha bora, ambapo kwenye kocha bora kuna Steven Van der Broek kutokea Simba, lakini kuna Thierry Timana kutokea Namungo na Aristica Kioba kutokea kule Azam FC, na vipengele vingine kama unavyoweza kuviona katika skrini yako mtazamaji wa Sekeseke za Kimichezo kutokea hapa Bona TV. Sekeseke za Kimichezo kutokea hapa Bona TV, nikwambie sina la ziada. Umepata kusikia mengi kabisa kunako klabu ya Dar es Salaam Young Africans, lakini kunako tuzo ambako zitaweza kutolewa siku ya Ijumaa Agosti 7, 2020 Mlimani City jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Salma Rashid Muhoma, Sports Lady kutokea hapa Bona TV. Tukutane wasaa mwingine. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunapatikana kama Bona TV kule Instagram, lakini hapa YouTube pia tunapatikana kama Bona TV. Usisahau kucomment, kulike na kushare. Asante.